E bwana, hili ni gumzo zito sana ambalo of course limeweza kuibuka hapa katikati siku ya leo, na of course limeweza kuumiza vichwa vya idadi kubwa ya watu na kuweza kuwashangaza pia watu wengi sana ambao of course wamekuwa wakiwaangalia hawa macelebrity wakubwa au masuperstar wakubwa kwamba ni vioo vyao kwa kiasi kikubwa sana. So chochote ambacho kinakuwa kinawahusisha kwa namna moja au nyingine, huwa wanapenda kupata update na kuweza kujua kwamba ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea katika lifestyle yao, kuweza ku be updated naweza nikasema, au kujulishwa kwa namna moja nyingine. So sehemu sahihi ni Hot Data 24. Kuna big issue ambayo imeweza kurise hapo, ambayo hii of course imeweza kuwafunga midomo idadi kubwa ya watu na kuweza kuwashangaza pia wengi sana, na pia moja kati ya mzazi wa superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 ambaye of course naye amekuwa ni bora sana katika mziki wake ambao amekuwa akiufanya na umeweza kumtambulisha pia katika game tokea kipindi cha zamani zaidi, na huu ndio ambao umeweza kumrithisha pia hata mtoto wake kuendelea kupenda mziki, nikizungumzia Khadija Kopa, lakini pia na Zuchu, kwa sababu mama Zuchu jina lake halisi anaitwa Khadija Kopa, na of course amekuwepo katika mziki wa taarab kwa kipindi cha muda mrefu sana, kitu ambacho of course imeonekana kama ndiye role model wake mkubwa sana wa Zuchu kuendelea kuupenda mziki na kuja kujikuta kwamba talent yake imekuwa ni kubwa kiasi kwamba right now tunamwona kwenye game ya Bongo Flava amezidi kufanya vizuri sana na anazidi kuwakilisha vizuri sana, kwa sababu mziki wake umekuwa ndo chanzo kikubwa cha yeye kuendesha maisha yake kwa asilimia kubwa sana, anapata kipato chake kupitia huko na vitu kama hivyo. So vitu kama hivi vimezidi ku add up kitu kikubwa sana kwa upande wake na kuzidi kumfanya kuwa ni moja kati ya macelebrity ambao of course wanaleta impact kubwa sana katika engo ya music na wanazidi kuwa ni ma game changer ambao ni wakubwa sana kila siku. So kuna issue ambayo imezidi kuibuka hapa katikati na kuweza ku confuse naweza kusema idadi kubwa ya watu, kwa sababu ujumbe ambao ameweza kutuma Zuchu kwa mamake mzazi ambaye anaitwa Khadija Kopa of course umeweza kumstaajabisha na kuweza kumshangaza kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Zuchu bwana yupo kwenye penzi zito right now, na tunajua kwamba ni moja kati ya huba zito ambalo amekuwa akilipata kutoka kwa celebrity kutokea hapa 255 ambaye huyu bwana ni bosi wake katika engo, tukizingatia itifaki ni bosi wake ambaye yupo kwenye record label naye moja ambaye ni mkurugenzi na vitu kama hizo, lakini kwa upande mwingine bwana ni mpenzi wake, lakini pia ndiye naweza nikasema ni idol wake au role model wake, kwa sababu amekuwa akitengeneza njia kubwa sana kuhakikisha kwamba mziki wake unazidi ku elevate na kumtengenezea mazingira bora zaidi ya kuhakikisha anafikisha ndoto yake kubwa ambayo yuko nayo. So kuna issue ambayo amekuja kuibuka hapa katikati na kuweza kustajabisha idadi kubwa ya watu na kuweza kuwafanya pia wengi kuweza kuona kwamba hii issue imekuwa ni ya ina capture attention kubwa sana kwa upande wake kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kumshangaza pia hata mamake mzazi ambaye anaitwa Khadija Kopa, kwa sababu ni kipindi cha muda mrefu Zuchu amekuwa akifukuzia penzi kutoka kwa Diamond Platnumz, na of course amekuwa akilipigania kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hatujawahi kusikia scandal zingine labda Zuchu anatoka na mtu fulani na vitu kama hizo. So kipindi hiki chote alikuwa anahakikisha kwamba analiendelea kulipata lile penzi kutoka kwa Diamond Platnumz, japokuwa amekuwa akipata challenge nyingi sana. So challenge kubwa ambayo amekuwa akiipata ni kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz, ambao wengi wao bwana walikuwa hawawish kutaka kuona kwamba Zuchu anakuwa ni mpenzi wa Diamond Platnumz, kwa sababu wanaona kama hadeserve hivi na vitu kama hivyo, ni bora akawa ni artist ambaye yuko under record label ambao Diamond Platnumz ni mkurugenzi, lakini kuwa ni naweza kusema mchumba au ni mke wa Diamond Platnumz, hilo ni swala ambalo lilionekana ni gumu sana na wengi walikuwa wanalipinga, kuanzia mamake mzazi wa Diamond Platnumz na wengine wengi. So changamoto zilikuwa nyingi sana kwa Zuchu, lakini right now bwana amefika katika stage ambayo ni kubwa sana kiasi kwamba hata Diamond Platnumz mwenyewe amekuwa akiridhishwa na vitu ambavyo Zuchu anavifanya juu yake, kitu ambacho of course kimezidi kumfanya Zuchu azidi kuona kwamba sasa ile namna ambavyo alikuwa anachukuliwa na familia hii ya Diamond Platnumz imekuwa ni tofauti. So akaona ni bora aweze kumpa full picture mamake mzazi ambaye anaitwa Khadija Kopa, namna ambavyo alikuwa ana survive kwenye penzi lake pindi ambapo anajitafuta mpaka right now, angalau anaweza kusema kwamba ameweza kujipata, kwa sababu Diamond Platnumz hatujasikia skendo zake kwamba anatoka na mwanamke mwingine, lakini pia labda anajihusisha na mwanamke mwingine na vitu kama hivyo. Hivyo vyote bwana hatujaweza kuvisikia kwa namna moja nyingine, kwa sababu tu yuko na Zuchu ambaye of course anaonekana na play part yake kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha analinda penzi lake, anamfanya mpenzi wake awe comfortable, na pia moyo wake ule wa kuendelea kujitolea, kuangalia watu, kuzingatia watu, lakini pia kuwa treat watu ambavyo vile anapenda kutritiwa, ndivyo ambavyo pia umezidi kuwavutia pia hata ndugu zake wengine, familia ya Diamond Platnumz, kuhisi kwamba Zuchu bwana anazidi kuwa ni moja kati ya watu ambao ni makini zaidi. Lakini engo ya music ambayo inazidi kumtambulisha zaidi pia nayo imekuwa na chachu kubwa zaidi ya kuweza kuadd up kitu kikubwa sana kwenye mahusiano yake kati ya yeye na Diamond Platnumz. In Case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo imekwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana imezidi kupay attention kiasi kwamba hata mamake Diamond Platnumz lakini pia mamake na Zuchu pia wamezidi kuona kwamba mapenzi ya watoto wao hawa wawili, nikimzungumzia Zuchu na Diamond Platnumz, yamezidi kukua kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tabia pia imezidi kuchange. Tunaona Diamond Platnumz amekuwa akiuvaa sasa ule uhalisia wa kuwa baba, lakini pia anakuwa ni mpenzi bora zaidi kwa Zuchu, hata kama akienda nje za nchi hatujasikia skendo zozote zile za kwamba yuko na mahusiano na mtu mwingine, kitu ambacho of course kimekuwa kikirudisha furaha sana kwa mamake na Zuchu ambaye anaitwa Khadija Kopa kuweza kuhisi kwamba mtoto wake sasa hivi yuko mahali salama zaidi sana, kwa sababu kipindi ambacho alikuwa anaingia kwenye mahusiano kidogo alikuwa anampa tafrani kwa kuweza kuhisi kwamba tabia za Diamond Platnumz bwana zinajulikana, kwamba ameweza kudate na wanawake tofauti tofauti, ameweza kudate na Hamisa Mobetto, ameweza kudate na Zari Boss Lady, ameweza kudate na Tanashadona, lakini pia Wema Sepetu, na wote ameweza kuwaachana nao japokuwa ni kwa season tofauti au vipindi tofauti tofauti, kitu ambacho of course kimekuwa kikimpa pressure sana kuweza kuhisi kwamba hata mtoto wake pia ataweza kujikuta anapitia changamoto kama hii ambayo ni nzito kwa namna moja nyingine. Lakini for right now bwana, kutokana na furaha ambayo anazidi kuiona usoni kwa mtoto wake, anazidi kumpa impact kuweza kuonesha dhahiri shahiri kwamba anazidi kupata furaha hata na yeye, lakini pia hata mamake Diamond Platnumz amezidi kulipokea hili kwa mikono miwili zaidi, kwa sababu namna ambavyo alikuwa anamtreat Zuchu kipindi cha way back ni different kabisa na right now ambavyo anamtreat Zuchu, kwa kuona kwamba ni mtu ambaye ni sahihi sana kwake, lakini pia ana impact ambayo ni kubwa sana kwake kwa asilimia kubwa sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau comment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.